Tumeandaa moot court kwa kushirikiana na Victory Attorneys na taasisi au kampuni inaitwa TIA ambayo itasaidia wanafunzi wa sehemu mbalimbali. Kuna wanafunzi walioshiriki walikuwa zaidi ya 100 kutoka vyuo mbalimbali vya hapa nchini Tanzania, wanafunzi wanaosoma shahada ya sheria, na baada ya kushiriki wamechujwa mpaka wamepatikana walioshiriki leo ni wanafunzi kama 20, na wanaanza leo rasmi kuonyesha jinsi gani mahakama zinajiendesha. Wao wanafanya kama mazoezi, tunaita moot court, yani koti ambayo sio rasmi, lakini kwao ni mazoezi. Kutakuwa pia kuna majaji ambao watakuwepo wanasikiliza jinsi watakavyokuwa wanatoa maelezo yao. Kwa hiyo wanaigiza kama vile inavyofanyika mahakamani kwa taratibu zote zinazokuwepo mahakamani katika siku hii ya leo na siku ya kesho, na baada ya hapo watapatikana wale walioweza zaidi kufanya uhalisia wa mahakama na kuweka hoja zao vizuri. Kwa hiyo hii ni aina nzuri ya kwao kujifunza kwa vitendo, maana wamekuwa wamejifunza kwa nadharia mashuleni. So inawapa nafasi ya wao kujifunza kwa vitendo vile ambapo wamekuwa wameshajifunza tayari kwa nadharia.
Victoria Attorney kwa kuandaa shughuli hii ya mahakama ya mfano kwa lengo la kuwanoa wanafunzi kujiandaa vizuri kuwa watumishi wazuri katika sekta ya sheria. Na mimi binafsi miaka yangu yote nilivyokuwa chuo cha kikuu cha Dar es Salaam kuanzia mwaka 2005 mpaka 2009 tulikuwa tunafanya shughuli hizi nyingi sana. Tulikuwa tuna mashindano mengi ambayo hata siku hizi sioni. Tulikuwa tunafanya mashindano vyuo kwa vyuo, na nakumbuka mashindano ya mwisho tulifanya vyuo kama 4, na mwanasheria mkuu aliyemaliza muda wake nakumbuka ndio tulikuwa tuna yeye akiwa mwalimu wa Sauti, tulikuwa tunasimamia na tulikuwa tunafanya vizuri. Tulikuwa tunafanya moot court za ndani na nje, lakini pia tulifanya na wenzetu pia wa Zanzibar. Jaji mkuu wa sasa hivi Zanzibar ndio alikuwa, nakumbuka moot court ya mwisho, mfano wa mahakama mwisho tuliofanya Zanzibar, Zanzibar University pale alikuwa yeye ndio ameisimamia. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanamfunza sana mwanafunzi vizuri, kujiandaa vizuri, kuanza kuzoea namna ya kuwasilisha hoja mahakamani na kujifunza namna ya kutetea mteja wake mahakamani. Kwa hiyo lakini pia kwa namna moja au nyingine kama zitakuwa zinarushwa zinasaidia Watanzania kuelewa procedure mbalimbali au taratibu mbalimbali za kimahakama. Kwa hiyo ni mchakato mzuri sana ambao tunatakiwa kuendeleza, na nishukuru kwamba wakili Ben ambaye tulikuwa naye na toka akiwa chuo ingawa tulimwacha nyuma, lakini pia tulikuwa naye kwenye shughuli tu za haki za binadamu katika mtandao wetu, ameendeleza shughuli hii. Kwa hiyo nyinyi kama waandishi wa habari msaidie kuhabarisha Watanzania waone umuhimu wa kuwa na mifano. Na mimi leo kama jaji na nafurahi kwamba nitakaa nitawaona vijana wakijaribu kujifunza kuelezea au kujenga hoja mbele ya mahakama, na baadaye sasa tuweze kuwa tumewaandaa vizuri kwa ajili ya kufanya shughuli hizi za kimahakama za kisheria wakimaliza masomo yao. Changamoto ni kwamba Tanzania tuko nyuma kwenye changamoto hizi, kwenye mifumo hii, michakato hii. Wenzetu kwa mfano Kenya jirani na nchi zingine wako mbali sana. Mifumo hii imekuwa rasmi na siku hizi tunarudi nyuma. Enzi zetu sisi tulipokuwa tunasoma vyuo, nakumbuka kulikuwa kuna moot court mbalimbali, ilikuwa haipiti mwezi tunafanya moot court. Tulikuwa tuna moot court kwa mfano kwa hawa wa International Red Cross Society, hii chama cha Msalaba Mwekundu, tulikuwa tunafanya moot court kwa upande wa namna ya kufanya mahakama katika matukio mbalimbali yanayohusu makosa ya kibinadamu, lakini tulikuwa tunafanya na za ndani. Kwa hiyo changamoto ni kwamba hivi vitu vinakwenda vinapotea. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Victoria Attorney wamejitahidi kusimamia hili, angalau linaendelea kwa Tanzania.
Tija ya kufanya hivi ni kujengea uwezo wanafunzi ambao wako vyuoni ili kujua nini maana ya mahakama, kwa sababu tumegundua kwamba vyuo vyetu vya Tanzania vinafundisha sana nadharia kuliko vitendo. Sasa hichi kitu ni tunafanya ni vitendo, yani mahakama ya vitendo, ndio maana inaitwa moot court, yani ni mahakama lakini sio mahakama ya kweli, lakini ni mahakama ya vitendo. Kwa hiyo kama utavyoona wanakuwa wanabishana kabisa, wanakuwa na argue, kunakuwa kuna majaji kama ilivyo mahakama nyingine, lakini lengo hilo ndo lengo kubwa kuwaonesha wanafunzi kwamba sheria ni nini na sheria ya vitendo ni ipi. Lakini kwa zaidi tukio kama hili Linawaleta wanafunzi karibu, lakini pia linawakutanisha na mawakili ambao wapo kwenye practice. Mfano mimi ni wakili ambao wanafunzi wengi labda wana admire kuwa kama Ishabakaki. Kwa hiyo wanakuja karibu, wanaona tunafanya nini, lakini pia wanakutana na watu kwenye sekta mbalimbali. Kwa hiyo tunasema pia ni mwanzo wa fursa za ajira kwenye career zao za huko baadaye. Mapokeo yamekuwa mazuri, nadhani kama mtakuwa mmefanya nao mahojiano. Ikumbuke tu kwamba katika vyuo vyote Tanzania walikuwa wameomba kushiriki na ni zaidi ya wanafunzi 100 walikuwa wameomba washiriki katika hii, lakini walio manage kufika katika raundi hii ya finali ni wanafunzi 20 au timu 10 kutoka vyuo mbalimbali kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo cha Kiislamu, Morogoro Islamic, Iringa University. Kwa hiyo utaona wanafunzi wako so excited, yani wamefurahi sana, lakini pia baada ya tukio hili, siku ya award ama siku ya zawadi itafanyika Serena pale, ambapo pia kutakuwa na wadau wengine kutoka sekta za madini, sekta za asasi za kiraia na sekta nyingine mbalimbali. Na mgeni rasmi of course ni atakayekuja kutoa award ni mwanasheria mkuu wa serikali mstaafu, Dr. Adrian Kilangi. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kimehusisha private sector lakini na sekta binafsi. Tutegemee makubwa. Mimi ni mbegu ya Moot Court. Miaka 10 20 iliyopita, leo hii nimekuja, nimeanzisha law firm, imefanikiwa, nimeamua pia kupanda mbegu. Kwa hiyo ukiangalia majaji wote ambao wamekuja kujaji leo ni mbegu ya Moot Court. Kwa hiyo tunategemea hii shule ya vitendo, sisi tunaita ni shule ya vitendo kwa sababu haya ni matendo, wanakuja kufanya kitu reality, sio kama kule shuleni ambao wanasoma theory. Kwa hiyo tutegemee mengi zaidi, tunategemea wao pia nao wataleta wengine, na nchi yetu pia itaweza kupambana kwenye masoko ya kimataifa na soko kubwa la dunia. Wanafunzi wengi wanajua theory na ni mbaya sana, kwa sababu mwanafunzi akishatoka chuo kikuu hajui aende kwenye haki za binadamu, hajui aende kwenye sheria za kimataifa, hajui aende kwenye sheria za uwekezaji, hajui aende kwenye sheria za kazi, kwa sababu sheria ni kitu kipana. Sasa ukiwaleta sasa hivi karibu, hata wale ambao hawajafika leo hapa, wale ambao wako mikoani ambao walijaribu kushiriki, tunajaribu ku expose kwamba sheria ni pana, kuna mambo ya uwekezaji. Mfano Moot Court ya leo inazungumzia masuala ya sheria za madini, sheria za uwekezaji, sheria za ardhi. Kwa hiyo una expose wanafunzi kwamba sheria sio tu kujua sheria ukaenda ukawa hakimu au ukawa wakili. Unaweza kama mwanasheria ukawa benki, unaweza kama mwanasheria ukawa UN, unaweza kama mwanasheria ukawa popote. Ndio lengo kuu la event kama hii.
Mchakato wa kujiandaa na hii moot ya Victoria Attorneys ulikuwa una manufaa mengi kwa mwanafunzi, kwa sababu unapata kwanza kusoma kwa kina eneo fulani la sheria ambako swali litatokea, na kwa kipindi hicho unajifunza vitu vingi kuhusu utaratibu wa eneo fulani la sheria, namna ya kuresearch, namna ya kuandaa, namna ya kudraft na kuandika yale maandiko, lakini pia unapata practical experience, unaipata kuanzia ukiwa shule, kitu ambacho sio common sana, sio rahisi sana kwa watu kupata. Kwa hiyo hili zoezi lina manufaa mengi kwa wanafunzi, linasaidia sana kukuandaa kwa ajili ya kazi ya uwakili na wanasheria mbeleni, na linaongeza ujuzi wako kwenye maeneo mbalimbali ya sheria. Kama mwanafunzi, nadhani imekuwa msaada kwangu kujifunza na kuniendeleza. Pia ni nafasi nzuri ya kukutana na watu majaji na watu wengine ambao wapo kazini, ambao watakupa mwongozo wa namna ya kujifunza na kuboresha vile unavyojifunza kwenye shindano.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.